Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mwezi Januari ndo tayari umeshaanza mwaka 2023 na sasa hivi tupo kwenye Mapinduzi Cup, lakini tarehe 14 tutarejea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa taarifa mpya kutoka pale kwenye bodi ya ligi pamoja na shirikisho la soka mpira Tanzania TFF, pia kwa kamati yake ambayo huwa inatoa tuzo za wachezaji kila mwezi na huwa inachagua mchezaji bora kila mwezi, kocha bora kila mwezi pamoja na mtunza uwanja bora wa kila mwezi. Sasa kwa mwezi Desemba imemchagua kiungo wa Simba Sport Club Clatous Chota Chama kuwa mchezaji bora wa mwezi Desemba akiwashinda Fiston Mayele wa Young Africans pamoja na John Raphael Bocco kutoka Simba Sport Club. Chama amechaguliwa baada ya kutoa mchango mkubwa kwa timu yake kwenye michezo mitano ambapo Simba wameshinda michezo minne na kutoa sare mchezo mmoja, huku akihusika kwenye magoli matano, yani akitoa asisti pamoja na kufunga magoli mawili. Lakini kwa upande wa kocha, kamati hiyo imemchagua kocha wa Simba Sport Club Juma Mgunda kuwa kocha bora wa mwezi Desemba akiwashinda Hans Pluijm, Singida Big Stars pamoja na Nasreddine NABI kutoka pale Young Africans. Kocha Juma Mgunda anapewa nafasi hiyo ya kuwa kocha bora wa mwezi Desemba baada ya kuiongoza Simba Sport Club kwenye michezo mitano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kushinda michezo minne huku akitoa sare mchezo mmoja na kuisaidia pia Simba Sport Club kupanda kwenye nafasi moja ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutoka nafasi ya tatu mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Simba ilishinda kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold ambapo walishinda goli 5-0, dhidi ya Coastal Union ambapo walishinda goli 3-0, dhidi ya KMC walishinda goli 3-1 na Tanzania Prisons wakishinda kwenye goli 7-1. Lakini hiyo sare ambayo waliipata waliitoa dhidi ya Kagera Sugar pale mkoani Kagera ambapo walitoka sare ya goli 1-1. Lakini kwa upande wa Nabi, mwezi huo yeye aliongoza Young Africans katika michezo minne kati ya sita ambayo timu hiyo ilicheza na kushinda michezo yote, ambapo Yanga ilizifunga Polisi Tanzania goli 3-0, Coastal Union goli 3-0, Azam FC goli 3-2 na Mtibwa Sugar goli 1-0. Nabi anakuwa na mchezo pungufu kwa sababu mchezo mmoja wa mwezi wa 12 alikuwa anaitumikia ile adhabu ambayo alipewa na bodi ya ligi ya kukaa nje kwenye michezo mitatu ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na ule mmoja wa kombe la shirikisho la Azam FC. Tuzo hizo ni za mwezi Desemba, tusubiri mwezi Januari ambapo nazo pia zitatoka mwishoni mwa mwezi huu. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Mimi Last Defender Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye.